Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Usikum wa usi nafsi marata thaniya bitaqwallahi, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika wamefuzu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, kwa kusindikiza hotuba yangu, ningependa kukazia tu juu ya suala zima la kuwaheshimu ama ni kiasi gani tunatakiwa tuwatukuze wanawazuoni, kwani hakika wanawazuoni ndio mawarithi wa mitume. Ndugu zangu, mtu mpaka kufikia ameitwa kwamba yeye ni mwanawachuoni amepitia tabu nyingi katika kuitafuta elimu yake. Mtu mpaka kufikia ameitwa shekhe amepitia mingi katika kuitafuta elimu yake. Wengine wamefikia kiasi cha kuacha wazazi wao kwenda mbali kutafuta elimu, lakini leo hii tunakosa na tunashindwa kuelewa ni kwa kiasi gani tunatakiwa kuwathamini wanawazuoni. Tukirudi katika kisa anachokufundisha mwanawazuoni ambaye alimtokea mengi na mpaka leo watu wanaofuata twarika zake wanatokanwa kwamba kinachofanywa si halali, ni haramu. Abdul Qadir bin Jailani. Huyu mtu alikuwa akiishi na mama yake tu. Ilifika kiasi akataka kuondoka kwenda kutafuta ilmu Baghdad. Wakati anaondoka, mama yake alimuhusia jambo moja, alimwambia, e mwanangu, la takdhib fa innal mu'min la yakdhib, usiwe muongo, kwani hakika muumini hadanganyi. Kwa haraka haraka tunaelezewa Abdul Qadir bin Jailani alivyoondoka kwenda kutafuta ilmu katika msafara aliyokuwa nao, alivyokuwa njiani walivamiwa msafara wao. Katika kuvamiwa msafara wao, kila aliyepekuliwa pale alikutwa akiwa na dirham ama mzigo wake ulichukuliwa, pesa zake alipokonywa. Sasa huyu Abdul Qadir bin Jailani tunaonyeshwa utukufu wake, jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnyanyua daraja mtu huyu. Huyu bwana alipofika zamu yake ya kupekuliwa, bedui mmoja alivyomuuliza, una nini katika mfuko wako? Akamwambia, nina dirham 40. Lakini wakati huo alishapekuliwa, hakuonekana kitu chochote. Wale wenzio wakasema, huyu tulimpekua, lakini hana kitu chochote katika mfuko wake. Angalia utukufu wa mwanazuoni huyu. Akamwambia, mimi nina dirhamu 40 ambazo nimepewa na mama yangu, natoka nyumbani naenda Baghdad kutafuta ilmu. Tazama tabu anazopitia wanawazuoni. Sasa akaambiwa azitoe, akazitoa zile pesa zake. Sehemu ambayo alikuwa wakikagua wote hawakuziona, yeye amezitoa pale pale zile pesa. Yule bwana akamwambia, wewe mtoto, ni kipi kilichokufanya sisi tunakusachi tutoe pesa zako hatuzioni, lakini wewe unasema una dirhamu 40 na ukazitoa na ukanikabidhi? Akamwambia, katika usia alionipa mama yangu ili nifanikiwe katika ilmu, aliniambia la takdhib fa innal mu'min la yakdhib, usidanganye, usiseme uongo, kwani hakika mu'mini hasemi uongo. Yule bwana akamwambia, hakika wote hawa watu wazima tuliowapekua, kila mmoja nikimwambia una shilingi ngapi, asema ana dirham 2, kumbe ana dirham 600. Huyo asema ana dirham ngapi? Lakini wewe kwa ukweli wako umenifanya mimi leo niache uwizi, sitovamia tena misafara ya watu, na nakuruhusu nenda akatafute elimu yako, chukua kiasi chako ulichokuwa nacho. Yule bedui ikafikia kutoka katika ujambazi kuingia katika dini kutokana na utukufu wa Abdul Qadir bin Jailani, mwanazuoni mkubwa huyo ambaye tunaelezewa nasabu yake upande wa mama yake unalenga, kama sikosei, maana na mimi ni mwanafunzi naweza nikawa nimeghafilika, unalenga kwa Hasan Na upande wa mama yake unalenga kwa Husaini. Hawa ni watoto wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sasa vipi leo tunatoka watu wana dhikri zao, wanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunawatukana kisa kufuata twarika ya Abdul Qadir bin Jilani. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi radiyallahu anhu, wa Umar al-Faruq an-Naqi radiyallahu anhu, wa Uthman dhi nurayn az-Zaki radiyallahu anhu, wa Ali al-Wafi ar-Radi karramallahu wajhahu. وارض اللهم عن سبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.